Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vyote vikiamrishwa vinasema sam'an wa ta'a, tumesikia na tumetii. Hivi viumbe vya Mwenyezi Mungu. Suratul Rahman inatukumbusha hivyo. Moja katika maudhui zake ni hizo. Vile vile Suratul Rahman inatufundisha sisi uadilifu wa Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake. Justice, ile system ya justice katika kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Hii sura inatukumbusha kwamba uumbaji wa Mwenyezi Mungu umejengeka katika hiyo justice, adala, uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila kitu kimeumbwa kwa kipimo, kila kitu kimeumbwa kwa kukadiria, kila kitu kimeumbwa kwa mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui nyingine ambayo tunaipata ndani ya sura hii ni kwamba sisi na majini tumepewa neema nyingi sana. Mbali na kuwa tuna akili ya kujichagulia vitu ambavyo tunavyovitaka, lakini neema zetu ni nyingi kuliko viumbe wengine wote. Sasa sura hii inatutaka tuzidadisi neema hizo, tuzichunguze, halafu tuzishukuru, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizo. Maudhui nyingine katika sura hii inatutaka sisi tujiandae. Saa ya kiyama imekaribia. Kiyama hakiko mbali, hata kama sisi tutakiona mbali, lakini kiko karibu. Kwa hiyo tujiandae. Sura hii moja katika maudhui yake ni hizo. Vile vile sura hii inatukumbusha maudhui nyingine muhimu kwamba waovu, watu waovu na majini waovu tayari hawa Mwenyezi Mungu ameshawabainisha na hawa wanajulikana, na tutakuja kuwataja insha Allahu Taala wakati utakapokuwa umefika. Vile vile sura hii katika maudhui zake inazungumza juu ya malipo mema ni ya waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba watakaofaulu siku ya Kiyama ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hayo yameelezwa ndani ya Suratul Rahman. Sasa mbali na kuyajua maudhui haya, sura hii vile vile inazungumza mambo mazuri ya ziada ya sisi kuyazingatia kama Waislamu, na hususan katika mwezi wa Ramadhani. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake pameteremshwa Quran. Qurani hii inatutaka tuzingatie yalotajwa katika mazuri ya ziada ndani ya sura hii ni mpangilio wa Suratul Rahman.